Basi neno letu la leo au somo la leo linapatikana katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 25. Nami nitasoma, anasema: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Haleluya.
Amen.
Tutazame sisi. Na yeye kweli aliwatazama, maana alitarajia kupata kitu kwao. Akawaambia, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama na kwenda, akaingia hekaluni pamoja nao, akaenda akirukaruka, akasema, jamani, nimepona.
Amen. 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 Amen.
Nilikuwa ninaomba chakula, ninaomba mavazi, lakini Yesu amenifungua, ameniponya, ameniokoa, Ninarukaruka, namshangilia.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi akarukaruka akaenda pamoja nao, maana walikuwa wanaenda hekaluni, walikuwa wanaenda kuongoza ibada, kama ambavyo sisi na leo tumekuja kama Petro na Yohana. Bwana, tumekuja katika mji wa OLARASH. Ninakwambia ukitutazama, maana tunalo jina linalookoa, nalo jina linaloponya, nalo jina lenye mamlaka, jina ambalo linaweza.
Oh. Amen.
Kuna jina jingine lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo ambaye ni kaburi wazi.
Amen. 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 Ndio.
Bwana alikufa, siku ya tatu akafufuka.
Ndio. Ndio.
Ninakutangazia ya mtu wa Mungu, ninakutangazia mama yangu, ninakutangazia baba yangu, ninakutangazia wewe kijana uliye na mashaka, uliye na wasiwasi kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, ninakwambia tazama Yesu jioni ya leo.
Ndio. Oh, yes. Amen. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uende nyumbani kwako ukiwa unarukaruka, maana umeondoka na mwanaume Yesu, umeondoka na simba wa kabila ya Yuda.
Oh, yes.
Bwana yeye ukitembea naye
Amen. Amen.
hakuna uchawi, hakuna ilizi,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
inuka juu yako.
Amen.
Mwanaume wanaume. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wote walipomwona yule kiwete alikuwa amekaa kwenye mlango kila siku akiomba chakula, akiomba mavazi, akaenda akimsifu Mungu wake, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye ule mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa na ushangao, wakastajabia mambo yaliyompata yule kiwete. Ninatamani na wewe mmojawapo watakaye kushangaa kwenye kitongoji chako, watakaye kushangaa kwenye kijiji cha OLARASH kwamba mbona huyu mama alikuwa hatembei, alikuwa ameparalyze Bwana, mbona alikuwa anaumwa kisukari, alikuwa anaumwa pressure, imekuwaje amepona?
Ndio. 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 Amen.
Sema imekuwaje?
Oh, yes.
Mwambie yuko mwanaume Yesu.
Yes.
Pata simba kabila la Yuda Akiingia ndani yako anaondoa ugonjwa, anaondoa ukimwi, anaondoa kisukari, anaondoa kuparalyze.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Unatembea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Alipokuwa akipita, alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakastaajabia, wakamkusanyikia mbio, wakamkusanyikia.
Hallelujah.